Nimeona watu wamejadili, inawezekana si walaumu sana wanaojadili habari ya mambo ya betting, lakini kwa lugha rahisi, Mheshimiwa Naibu Spika, betting ni gambling na gambling ni probability na probability ni predictions. Sasa lugha rahisi tu, wale wanaofanya betting halafu tunalaumu, nitakuja sasa kwa Mheshimiwa Waziri, lakini rudi kwamba hili somo ni topic ipo kidato cha 4 na mimi nimeisoma form 4, nimeisoma advance, inaenda mpaka vyuo vikuu na kuna watu mabobea katika eneo hilo. Kwa hiyo unapoona imepangwa kwenye maeneo ya makasino, kwenye mambo ya Premier League, English Premier, kwenye ligi mbalimbali, sio bahati mbaya. Iko hivi Mheshimiwa Naibu Spika, kama lugha rahisi tu, ukiwa unataka kubeti, tuchukulie mpira wa Tanzania, Simba na Yanga wanacheza hiyo tarehe inayokuja hiyo, wapeleke timu. Sasa matokeo ni matatu tu, expected or possible outcomes ni matatu tu. Tunaweza kushinda, tunaweza kupoteza, tunaweza kutoa draw. Ni win, lose or draw, ni matatu. Hizo ndio possible outcomes. Sasa tutafute uwezekano wa Simba kushinda Yanga. Ukifanya hivyo, maana yake uwezekano ni mmoja wa kushinda tu, hakuna kushinda mara mbili. Kama una total event possible outcomes, probability ya kupata ushindi ya win ni namba ile ya ushindi ambayo ni moja out of zile tatu, maana yake ni moja ya tatu. Ukikadiria ni 0.33, kwenye asilimia ni asilimia 33.3. Sasa Naibu Spika, kama mtu anaenda kubeti kwenye mpira alafu anakuambia kwamba Simba ikishinda Yanga utachukua mke wake, anajua na asilimia 33 kwanza lazima atapoteza. Sasa huyu hatuwezi kumlaumu. Lakini vile vile sasa kwa waziri, kwa hiyo hoja ya betting sio kosa, na wala dini haijasema kwamba ukiwa hakufanya betting ni dhambi. Kilichopo hapa kwenye nchi hii ni biashara holela, ni biashara holela. Nchi za wenzetu wanachukua mashine za kubeti na hiyo michezo kwenye kasino, ambako ni eneo ambalo unapaswa kwenda kama akili yako wewe umepanga kwenda. Wanaangalia umri wa watu ambao wanahusika. Kwa nini hapa Tanzania, Mheshimiwa Naibu Spika, serikali imeruhusu mashine za kubeti za Kichina zimepachikwa kwenye shule za msingi zilipo, zimepachikwa palipo na sekondari, zimepachikwa hapo kwenye machinga complex, zimepachikwa kila mahali. Hata mtoto anatumwa kwenda kununua chumvi na 200, anaenda kucheza pale kamari, alafu tunaanza kulaumiana. Kwa Mheshimiwa Naibu na Mheshimiwa Waziri, hii kazi unaiweza, nendeni ukapitie sheria zetu. Ni leseni gani ya biashara ya kubeti mlitoa kwa wale wahusika? Mlioambiwa wafanye biashara katika maeneo gani? Mmehimiza ni umri gani unapaswa kufanya kazi hiyo? Lakini kwa maana ya kubeti, Mheshimiwa Naibu Spika, nasema hili jambo ni jambo la kitaalamu, ni jambo la sayansi. Wenzetu wamechungulia fursa, wameitumia, tusilalamike, twende kwenye sheria zetu, tuwasqueeze kwenye sheria zetu hili. Jambo la pili nataka nizungumze. Jambo la pili kwenye habari ya viwanda. Mheshimiwa Naibu Spika, nimepitia topic hizi mbalimbali hapa ambazo zinaeleza, yani iko very proper. Ukienda kwenye nani zetu hizi kwenye topic unazungumza habari ya viwanda. Ukienda kwenye functions imeeleza tumika kwenye mambo ya demand and terms, inazungumza mambo ya statistics, mambo ya sensor, cycles and sphere, mambo unajua wenzetu hata mpira walioendelea kwenye sports hauchezi chezi tu, unakadiria kwamba ile goli ni mita ngapi unapiga unaweza kushinda. Ndio maana sisi hapa unafanya kazi ya kwenda kwa mganga wa kienyeji, wenzako wanafanya special ya mipira, wewe unafanya kwenye kwa mganga wa kienyeji kwenda kuvunja nazi, kwa sababu watu wasome haya mambo. Mheshimiwa Waziri, mimi nikushauri kwa maana topic ambazo zimeendelea na Wizara ya Elimu na kazi unayofanya, nataka nikuombe, hakuna namna ambavyo tutaendelea na viwanda hivi kama tutaacha shule ya sayansi na tukaacha watu wafanye mambo kiholela na kienyeji.